Yes, bana, last time tulipiga story ya ambacho kilitokea pale kwenye stage ya Bite Vibe ambayo Diamond Platnumz alikuwa kinara siku ile. You know Diamond Platnumz vitu vingi alifanya, show ilikuwa lit, ilikuwa sold out. Intro yake ilikuwa ya kinyamwezi sana, yani aliingia na intro ambayo kila mmoja ilivuta hisia zake. Lakini wakati wa show inaendelea, alifanya surprise kwa mashabiki zake. Alimpandisha mwanadada ambaye back in the days wakati ule Diamond Platnumz mwenyewe sasa Nasibu yule mwenye achana huyu Simba la Masimba Dangote, yule anaenda kamwambie alikuwa na mahusiano naye. Huyo mwanadada anaitwa Sara. Kwa Diamond Platnumz alimpandisha ex wake jukwaani, ex wake wa zamani sana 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 sana. Waka have a moment pale, akawatambulisha mashabiki kwamba huyu ndio ilikuwa sababu ya Diamond Platnumz kuandika wimbo wanaenda kamwambie. Sasa mwanadada Sara ametrend kwenye mitandao ya kijamii kwa kila page za udaku na kila sehemu ambayo watu walikuwa wakipost, basi ametrend. Leo akiwa anafanyiwa interview pale Maandishi Matatu Wasafi, amejaribu kufunguka machache katika mengi ambayo anayakumbuka back in those days. Ametuchana ya kwamba yeye ndio mtu ambaye alimpa Diamond Platnumz ile kofia nyeupe ambayo ni kwenye nyimbo nenda kamwambie aliivaa, tunaita hat, sijui ni hat fulani hivi jeupe lile ndo alimpa na ilikuwa ni la kwake, sijui unaelewa. Lakini pia wakati fulani Diamond Platnumz aliwahi kufunguka back in days kidogo kwamba kuna ex wake anaitwa Sara alisababisha Diamond yeye kuchukua tablet ya dada yake Esma Platnumz na kwenda kuiuza ili aende aka enjoy. Ilikuwa ni siku ya sikukuu, kwa alibidi auze ili akaenjoy na Sara. Sasa Sara huyo ndio huyo sasa hivi. So Sara ametuchana hicho kwamba wakati huo Diamond anatoka mpaka na blow up walikuwa wote, nenda kamwambie naondoka na nini, mpaka Diamond anafanya show yake ya kwanza Marekani walikuwa wote. Too bad ni kwamba Platnumz alivyorudi Bongo tu Wema Sepetu ndo aka take over, so design kama Sara akaachwa. So hii inafundisha kwa namna moja au nyingine kwa kina dada na wanaume pia kwamba ukiachwa na mpenzi wako usijitoe uhai, sio mwisho, endelea kupambana. Maisha yapo tu, kwa sababu mwanadada aliachwa. Though yeye ndo alikuwa wa kwanza, alishamwacha Platnumz, alikuwa na mambo mengi na nini na nini. Diamond akaja kuzisaka pesa akazipata, wakataka warudiane, lakini too bad Mondi akaona I'm too big kwa kuendelea kuwa na huyu, kwa hiyo ngoja niende na watu ambao kwenye standard yangu. Lakini mwanadada hakujinyonga wala kufa. Plus pia Diamond Platnumz naye baada ya kuachwa, kwa sababu hakuwa na maokoto, hakujitoa uhai hata kama alikuwa akimpenda kiasi gani. Lakini mwisho wa siku wote wako hai hivi sasa, kila mmoja ana enjoy maisha yake kwa namna yake. Diamond ana maokoto ya kutosha, ni star, ni celebrity. Sara ni mtu wa kawaida, lakini ana enjoy maisha yake, hakuna changamoto yoyote. Hilo ni funzo ambalo tumelipata kwenye hii story. El Nino, that's my name. Make sure umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Truth Media, to follow Instagram pale Truth Media. Utakuwa umetisha sana. Pam.